Kuanzia kwenye idara ya uongozi naiona Simba hatari ukija kwenye sekta mbalimbali, hususan kwenye kitengo chetu cha habari, lakini pia kwenye timu yetu ambayo sasa hiyo ndio inatufanya sisi tunakaa tunazungumza leo ni Simba Sports. Kwa hiyo naiona Simba yenye matarajio makubwa na mafanikio makubwa ndani ya msimu huu 2025 2026. Yes.
Wapinzani wenu wanasema mpo bize na kuskani, lakini badala ya kufanya mazoezi mnaskani hizo tukutane tarehe 16.
Sisi ni kazi yetu kuskani. Na hata wao wangekuwa na cha kuskania, shida wao hawana kuskani, wao wana Scandinavia. Sisi tuna scan.
Unasema kwamba
wao wana Scandinavia.
Nyinyi
tuna scan. Unaletewa detail. Jezi imetengenezwa wapi? Aliotengeneza jezi ni kampuni gani? Hiyo ndio maana ya kuskani. Sasa ukiwa na Scandinavia, ukiskandinavia unakuletea Kimara Bonyokwa. Yaani jezi imetengenezwa Kimara Bonyokwa. Umenielewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa na inawauma. Tunajua inawauma vibaya mno.
Hii kuskani
Vibaya mno. Kwanza wao wanaskani kwa nini? Kwa sababu jezi hawana, wanakabalo.
Jana msemaji Ali Kamwe alizungumza wanaskani ile, unaona ile jezi ya njano ile. Kuna tarehe 8 mwezi wa 3 na kuna kiatu kile, wakasema na sisi tunaskani hapa.
Mimi nafikiri hana point. Hana point ya kuzungumza. Bwana Ali Shabani Kamwe hana point ya kuzungumza. Swala la kuskani. Sisi jezi zetu zimevuja. Tuambie tu zilizovuja ndizo na zilizoisha madukani ndio hizo hizo. Sijui umenielewa?
Kwani zimeisha
Ha? Wewe hujui?
Zimeisha jezi?
Mpaka sasa hivi Jairuti kashaondoka. Kaenda tena kutengeneza mzigo mpya. Jezi zimenunuliwa kama njugu.
Wengine wanasema
jezi nyekundu, ukipata jezi nyekundu kwa 50,000, njoo nikuongeze 50,000 nyingine.
Wewe ulibahatika kuipata?
Mapema sana.
Kuna watu wanasema
kwa sababu nilijua tulitatokea. Kwa aina ya, kwa sababu nilikuwepo siku ya uzinduzi. Kwa aina ya material ya jezi. Ile jezi ukipaka mafuta inateleza hivi. Inateleza hivi. Yaani ukimwaga maji haiweki kwenye nani? Yaani ukimwaga inateleza hivi. Material ya jezi. Namna ya shingo ilivyokaa. Wachezaji wote duniani wanavaa quality ya aina ya jezi ambayo inavaliwa na sisi mashabiki wa Simba. Acheni turinge, tumeanza kuwapiga KO kwenye jezi, tunakutana kwenye kuwapa vichwa.
Okay. Naenda mpaka tarehe 16 hiyo.
Si wameomba kichwa? Kichwa kinaandaliwa. Waandaaji wa vichwa wanaviandaa vichwa vyao. Huenda wamechoka na ule mwiko nyuma.
Wamechoka?
Na ule mwiko nyuma.
Kwa hiyo sasa wanataka?
Wanataka kichwa.
Na mpo tayari kwa?
Na vijana wapo tayari kuwapa vichwa.
Okay.
Kila kijana akamate mtu wake ambaye anahisi akimpa kichwa itakuwa kichwa cha maana. Tafuta wako.
Mbona kama mmepania sana?
Sasa tumepania kichwa kaka ni kitu cha kumnyima mtu. Wewe unaweza kumnyima mtu kichwa? Huwezi. Tukautaka. Tukampa. Tarehe 16 hiyo. Hiyo tarehe 16 hiyo. Kila mtu achague mtu wake wa kumpa kichwa. Na uzuri watu wa Simba sasa hivi wanafanya maandalizi. Nimeona kuna Shabani washaanza kula karanga, washaanza kufanya vitu mbalimbali. Ni katika maandalizi kwa kufanya kichwa kiwe imara. Wakati unampa mtu aende akahadisie vizuri.
Wanasema wana AI machine. Umeona yule?
Nani huyo?
AI machine.
Anaitwa nani?
Mohamed Doumbia. Tarehe 16 atawanyosha. Ile ni AI machine.
Na sisi tunaye Bajab. Anaitwa nani huyo?
Bajaber. Mohamed Bajaber.
Sasa wewe unamuita Bajaber, yule anaitwa Jabali.
Anaitwa?
Jabali. Mr. Don't Touch Me.
Wanasema Mombasa je kupata mchezaji mkubwa.
Sawa. Na ndio maana anaitwa Mr. Don't Touch Me, usiniguse utanichafua. Yule anataka tucheze boli, sio tushikane shikane.
Anaitwa Mr.
Na kwa Mr. Don't Touch Me, yule Jabali. Huyo unanielewa? Na Selemani Mwalimu, kaka, nina Simba mweusi. Kisha kumshuhudia Simba mweusi. Wewe unamjua Simba mweusi? Sisi Simba kwa mara ya kwanza Tanzania tumemshusha Simba mweusi. Black Lion.
Black Lion.
Anaitwa Soa. Unanielewa? Nina Neo Maema. Usiwatishe wasije wakavikataa vitu.
Kumbe wanaweza kukataa?
Na wakikataa tutatafuta namna ya kuvirekebisha. Kuhakikisha kila mtu kichwa anakipata.
Mmejipangaje sasa kuelekea Simba Day kama wana mashabiki wa Simba?
Nafikiri sisi tumejipanga vizuri kwa sababu sisi ndo waasisi wa haya matamasha. Sisi ndo waasisi wa haya matamasha na sisi ndio waanzilishi. Kwa hiyo swala la kujiandaa sisi hatuna mapambo, tumenyooka kama rula. Tumejiandaa vizuri. Tayari tiketi zinaendelea kununuliwa. Kwa hiyo binafsi mimi sina mashaka. Sina mashaka na kujaza uwanja, sina mashaka na namna ambavyo burudani zitafanywa siku ya tarehe 10. Kwa hiyo sisi ndio wakali wa hizi kazi.
Na kazi yetu ni kufundisha, kutoa somo. Kwa hiyo mimi sina mashaka na tarehe 10.
Licha ya uandamizi uliokuwa nao KMC, umeshahudumu kwa Simba takriban kwa muda kadhaa.
Yeah.
Hem, tuambie experience na performance unayoenda nayo kwa msimu huu itakuwa ni Simba Day ya namna ya kitofauti kiasi gani? Mashabiki wengi wa Simba wanatamani kufahamu.
Nafikiri itakuwa ni Simba Day ya tofauti kwa sababu kwanza tuna asilimia kubwa ya wachezaji wapya, macho na masikio, kila mmoja anataka kwenda kushuhudia na kusikia pia, lakini nafikiri kuna surprise nyingi ambazo zinakwenda kutokea. Moja ya kivutio ambacho tupo nacho sasa hivi ni Mbosso ambaye atakuja kuperform siku ya Simba Day, ambaye hakuwahi kuperform before huko. Kwa hiyo miongoni mwa silaha yetu kubwa kuhakikisha kwamba tamasha letu na nyimbo yetu pendwa itakuwa ni Aviola aka Bonge la Dada. Ni nyimbo ambayo tutaicheza na tutafurahi nayo siku ya Simba Day. Kwa hiyo ni nyimbo yetu Aviola. Wale walikuwa tu wameilia deni ili kudhihirisha kwamba ni nyimbo yetu. Siku ya Simba Day tutaicheza na kuiimba vizuri kabisa.
Aviola, nyimbo yenu.
Yes. Yeah.
Watu watani ndo alikuwa anaimbia nyimbo hii.
Sasa ila ni ya kwetu, wao wameiga tu. Lakini kitu cha mwisho kabisa cha kumalizia, umezungumza swala la kuskani. Ni kweli tunaskani, ni kweli tunanunua jezi, sisi tuna hela na ndio maana jezi tumenunua za kutosha. Sasa wenzetu jezi zao sio jezi kwanza, ni kabalo. Ukizungumzia jezi unazungumzia aina ya jezi ya mnyama.
Wanakwambia mtoko kimataifa huyo.
Hakuna mtoko. Umeona ile jezi yao? Sio tu mke, hata chakula upewi ukweni. Ukifika unafukuzwa. Umeona zile kabalo zao? Sio mkwe, sio tu mke, hata ukienda ukweni chakula upewi, unafukuzwa. Umenielewa? Bro, kabalo haziuziki. Kwanza ni mbaya. Zile kabalo zao ni mbaya kama mlima, kama kona za mlima Kitonga.
Leo umekutana naye mtu amevaa? Toka umetoka asubuhi.
Hakuna. Haya, nani avae? Anaenda na wapi?
Eh?
Ni wapi?
Wewe hujaona kabisa?
Nani bwana atavaa uvidudu vile?
Toka umetoka nyumbani.
Sijaona. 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 Na kabalo zimeganda madukani kaka. Mimi mwanzo nimeongea hapa na kuwapa ushauri. Na ni simple tu. Wakiuchukua it's okay, wasipouchukua it's okay. Zile kabalo haziuziki. Jamani, ndugu zetu, nawapa dondoo ambayo itawafanya nyinyi muuze jezi zenu. Mtu hata kama ni wewe bro, unaweza kutoa shilingi 45,000 ukanunua kabalo, kitu ambacho muda wote kinaweza kikakutoa uhai. Iko hapa. Ukila chakula, ukila biriani kidogo tu likikukwama umeenda na maji. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya, wawatafute wale muha wao. Si unajua muha wanakopesha vitu mtaani. Wawape jezi, wawape zile kabalo. Sijui unanielewa? Wawakopeshe watu mtaani. Wale muha wapitie jelo jelo kila siku, itawasaidia. Ni ushauri. Ni ushauri.
Ushauri.
Umeelewa? Au kama hiyo inaonekana ni ngumu, wawakopeshe mashabiki zao, watawalipa kidogodogo kama kausha damu. Ni ushauri pia. Wakiona hiyo ni ngumu, waende mikoani wakabadilishane na nafaka. Jezi kwa debe la mahindi.
Jezi na debe la mahindi.
Kabalo kwa debe la mahindi. Tena hapo unaweza jezi mahindi visado viwili, kabalo moja.
Visado viwili,
Kabalo moja. Itawasaidia, watakosa hela lakini watapata nafaka, watauza, watarudisha hela zao. Bro, zile kabalo hata wewe, hata mimi nilikuwa nimeenda pale klabuni kwao kumnunulia babangu. Babangu ninampenda kaka.
Ni Yanga.
Vibaya mno. Sasa shida iliyokuwa pale, aina ya ile kitu nimekutana nayo, nikasema hapana, babangu ana miaka 50 na siwezi kumpoteza kizembe. Kwa sababu zile ukiwa na stress, una haja ya kununua kamba, unatumia tu ile, unajimaliza, shughuli inaisha. Kwa hiyo katika vitu ambavyo mimi naumia kwa sababu kabalo hazitoki. Mimi naumia kwa sababu vile vijola vyao havitoki. Umenielewa? Jezi iliyovuja inatembea mtaani kama njugu, na jezi iliyozinduliwa rasmi imeganda madukani. Wafanyabiashara wanalia kwa sababu sisi tukiskani inatuletea alotengeneza jezi. Kwa hiyo ukiskani inaleta mkulanga. Haya, jezi zao nani katengeneza?
GSM.
Wapi? Yule ndio mtengeneza jezi. Jezi zimetengenezwa hapo Victor. Hata wewe unaweza ukachukua ukamatilio yale ukatengeneza ukauza. Yetu ni kazi kaka. Hiyo kopi unaitolea wapi jezi ya mnyama?
Kutoka Italy.
Sio Itali tu. Jezi imetembea takribani nchi 10 kaka. Kufika Tanzania ni nchi ya 11 ndio imekuja kuzinduliwa. Sijui unanielewa? Tunawapa somo. Mimi roho mbaya sina, ndio maana nimejaribu kuwashauri kwa namna moja ama nyingine. Wapeni muha, wawatembezee mtaani, wawakopeshe watu. Jelo jelo nyingi kaka, kwa siku unashinga. Haya, umekopesha jezi 100 kwa siku unapitia jelo jelo, una hela.
Umeelewa? Wafanye hivyo kama vipi Njombe huko watu wanalima mipunga, waende sijui wapi watu wanalima maharage, watu wanapolima zile nafaka zote. Kabaro moja unabadilishana nafaka. Hiyo inaitwa barter trade.
Barter trade.
Eh.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.